Siku ya tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka 2025, Jeshi la Polisi lilianza msako na doria ndani ya Ziwa Victoria katika visiwa vya Yozu, Nyamango, katika visiwa vya Soswa, katika maeneo ya Kanyala na maeneo ya Mbugani katika kata ya Bulyaheke ambayo ipo katika halmashauri ya Buchosa. Misako hiyo imefanyika katika kwa Mwanza, hususan katika wilaya hii ya Sengerema, ikiwa inashirikisha askari kutoka vikosi mbalimbali vya Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza. Ni katika misako hiyo tumeweza kuwakamata jumla ya watuhumiwa 115 ambao wanatuhumiwa kwa makosa mbalimbali ya kijinai. Makosa hayo ni pamoja na makosa ya wizi, uvuvi haramu na ili kosa la wa kuishi nchini pasipo kuwa na uhalali, yaani tunasema wahamiaji haramu. Hawa watuhumiwa wanahisiwa kuwa ni wale waliotoka nchi za jirani, wamekuwepo, wameishi katika maeneo ya visiwa hivyo wakidhani ni sehemu ya maficho pasipokuwa na uhalali. Lakini pia tumeweza kukamata watuhumiwa 12 kwa tuhuma za kujihusisha na vitendo vya kihalifu. Hawa wanachunguzwa kwa matukio mbalimbali ya kihalifu, wamefunguliwa jalada la uchunguzi. Makachero wetu wanaendelea kuwahoji kutokana na vitendo vyao mbalimbali vya kihalifu ambavyo wamekuwa wakivifanya katika visiwa hivyo na katika fukwe za Ziwa Victoria upande wa wilaya ya Sengerema. Tuliweza kuwakamata watuhumiwa 42 kwa tuhuma za wizi wa samaki ziwani, wenyeji wanaita uhengaji. Tumeweza pia kukamata watuhumiwa watatu kwa kupatikana na nyavu haramu aina ya timba. Tumeweza kukamata watuhumiwa wawili kwa kupatikana na bangi. Tumeweza kukamata watuhumiwa 16 kwa kujipatia kipato kwa njia za ukahaba. Watuhumiwa watatu wamekamatwa pia kwa kukiuka masharti ya leseni za biashara zao. Hawa walikuwa wakiendesha biashara ya nyumba za kulala wageni, guest house, lakini pia na bar pasipokuwa na vibali vinavyotolewa na idara za biashara kama matakwa ya kisheria yanavyotaka. Tumeweza kukamata vijana 12 kwa tuhuma za kucheza kamari. Watuhumiwa wanne wamekamatwa kwa tuhuma mbalimbali za makosa ya kujeruhi. Wanaendelea kuchunguzwa kutokana na majalada yaliyofunguliwa, na hawa baada ya kufanya matukio ya kujeruhi walikimbia na kujificha huko visiwani wakifikiri kwamba hawawezi kupatikana. Kwa hiyo majalada yao sasa yanafunguliwa na uchunguzi wa kasi unaendelea ili waweze kuchukuliwa hatua stahiki kwa mujibu wa sheria. Lakini pia tumemkamata mtuhumiwa mmoja kwa kupatikana na pombe ya moshi, yani gongo, na tumekamata mtuhumiwa mwingine mmoja kwa mambo haya ya kumtaja mtu mchawi, kusingizia watu wengine ni wachawi na hivyo kusababisha taharuki kubwa kule visiwani, naye amekamatwa. Lengo la misako na doria hizo inalenga kuzuia, kukamata na kuwafikisha katika vyombo vya sheria watuhumiwa wa makosa mbalimbali ambao wameshukiwa, ambao tulipata taarifa zao kwamba wanajihusisha na uhalifu, ili waweze kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Katika operesheni hiyo pia tuliweza kukamata vielelezo mbalimbali. Vielelezo ambavyo tulivikamata ni mitumbwi 6 ambayo haina namba za usajili, ambayo mitumbwi hiyo inatuhumiwa kuhusika katika matukio ya wizi wa mazao ya uvuvi. Tumeweza kukamata mashine moja ya kuendeshea boti. Mashine hii tumeishikilia kwa sababu inatuhumiwa kuwa imepatikana katika namna ambayo si halali.
umiliki wake una mashaka. Kwa hiyo tunachunguza, na pengine kupitia tukio hili wale ambao katika maeneo yetu wameibiwa mashine basi wajitokeze kuja kuangalia hii wakati uchunguzi wetu ukiendelea. Tumeweza kukamata pia nyavu haramu ambazo haziruhusiwi kufanya shughuli za uvuvi katika ziwa. Hizi ni vipande 1500 kwenda kuzionyesha. Hizi ni aina ya timba, kitaalamu wanaita monofilament. Tumeweza pia kukamata bangi kilogramu 5 na pombe haramu ya moshi lita 30. Ziko hatua mbalimbali ambazo tumekushachukua juu ya washtakiwa. Wengine wameshachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Miongoni mwa watuhumiwa hao 115 niliwataja, watuhumiwa 31 tayari wamefikishwa mahakamani, ambapo watuhumiwa 11 wamehukumiwa kwenda jela miezi 12 baada ya kupatikana na hatia. Hawa ambao tayari wamekwisha pata stahiki yao, wamekwisha pata haki yao ya kwenda kutumikia jela. Hawa ni wale waliokuwa wanajihusisha na vitendo vya ukahaba. Hawa tayari wameshakutana na mahakama kule, tayari wameshaadhibiwa kwa mujibu wa sheria. Watuhumiwa wengine 81, taratibu unaendelea kukamilika ili waweze kuchukuliwa hatua za kisheria.